Mambo vipi? Kama nilivyotambulishwa, jina langu naitwa JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi mbalimbali hapa nchini. Lakini bila kupoteza muda, kiongozi wetu mkuu wa wilaya alikuwa ni mwanahabari, na hapa mbele kuna wanahabari wengi sana. Hebu tu tumvalishe husika kwamba yeye leo hii ndiyo anatangaza One Stop Jawabu. Inakuwaje? Tumkumbushe kumbushie akiwa pale ITV kidogo, tumsikilize.
Habari za muda kama huu tena, basi msomaji wako ni mimi Godwin Gondwe. Kwanza muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye One Stop Jawabu leo basi imeweza kufika kileleni na kuhudhuriwa na wanahabari wengi, akiwepo mkuu wa wilaya ambaye ni mimi hapa Godwin Gondwe. Piga makofi tafadhali. Lakini vile vile basi tunaye kule, tukienda studioni kule ambapo nilikuwa nikifanyia kazi, tunaye mwanahabari wetu si mwingine ni anaripoti moja kwa moja kule bwana, tumsikilize.
Wakati huo tukiwa katika maeneo ya Mwembe Yanga, wanahabari mbalimbali waliweza kusanyika, lakini tusisahau basi mwanahabari huyu ambaye ni mkuu wa wilaya leo hii aliweza kukutana na viongozi mbalimbali.
Wakati nikiwa nafundisha pale chuo kikuu, mwaka huu tumepoteza mama yetu, Mama Gertrude Lwakatare. Mimi kama mkuu wa wilaya naomba tumsikilize kidogo, alafu tutaendelea na ratiba.
Nataka niwaambie watumishi, ninamfahamu Gondwe toka akija kanisani kwangu Mlima wa Moto. Haleluya! Tumpige makofi mengi sana Gondwe. Gondwe, nilipokulea umekuwa baba. Kesho nitakuja kusikia kwamba wewe ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa sehemu fulani. Naongopa. Ninakupenda sana, ni kijana smart. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki hivyo hivyo.
Baada ya kusikia hapo, tunaye mkurugenzi wetu Mwakabibi ametokea kule Mbeya. Basi tunaye mwakilishi wake kule Mbeya ni nani? Tumsikilize Senga kwa haraka haraka.
Mwe. Mainemu langu taslimu naitwa Senga. Mwe Mwakabibi umelemetile. Umelemetile mwe, kumbe mkurugenzi mzuri. Yaani nilivyomuona Mwakabibi wa Mbeya sio Mwakabibi wa huku Temeke. Mwe nasikia mwe mwanaume mwe unachapa kazi. Mungu aendelee kukubariki hivyo hivyo mwe mumo. Hey. Kwa sababu siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimie kidogo watu.
Anzalala. Yaani leo tunafurahi watu wa Mwembe Yanga, yaani tunafurahi hivi hivi. Anzalala.
Umeambiwa salimia. Mbona unataka kufungua bendi tena?
Wewe Senga tulia bwana. Leo tupo one stop.
Eti one stop ahead.
One stop jawabu.
Unaongea sana. One stop jawabu. Hey, mwanangu. Na tunaye vile vile Kingwendu, naye alikuwa anataka kuwasalimia watu wa Jangwani, watu wa Mwembe Yanga.
Okay, kama kawaida Ngwendu mwendele wazako. Halo. Mambo vipi? Jamani, hii ni one stop jawabu kweli nimejibu. Mzimu kitu gani? Mtaalamu halisi niko hapa. Halo. Halo henu. Wazenu.
Lakini basi nimalizie na viongozi wangu wa taifa hili la Tanzania, na tumsikilize basi haya mambo yote yanayofanywa TTCL mengine na mengine. Tunakumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio mwanzilishi wa vitu vyote hivi. Tumsikilize kidogo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwanza tunataka tutambue kwamba vijana ndiyo taifa la kesho.
Tunataka tutambue.
Nchi hii ina vijana. Kwa hiyo vijana hawa tunaoelewa katika misingi ya kupata demokrasia ni vijana muhimu sana. Tumunge hiyo, tunataka tumunge hiyo.
Kwamba na uzee huu hatutaki kuzungumza maneno mengi sana. Tunaweza tukazungumza hapa tukasema tunafanya kampeni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania, asante.
Lakini sasa tunaye rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Waheshimiwa wa Jangwani, waheshimiwa wa Mwembe Yanga, mambo vipi? Manake nimezoea Jangwani viwanja vyangu vya kujidai kweli kweli. Naomba nichukue fursa hii kuweza kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Temeke. Mheshimiwa Mwakabibi, simama. Simama usalimie. Wataweza kweli? Haya, sipo huko. Naomba nichukue fursa hii kuweza kutambua uwepo wa kijana wangu ambaye ni mgeni rasmi, Mheshimiwa Godwin Gondwe. Wewe utazungumza baadaye na nakusikiliza, niko hapa hapa. Nilipata meseji yake nikiwa Msoga, yake tupo katika mbio za uchaguzi huu. Aliponiambia mheshimiwa, hebu ufike kwenye one stop jawabu, nikasema kwema. Gondwe ni kijana wangu, nimemlea kweli kweli. Kipindi kile unakuja Msasani pale nakwambia kuna siku utakuwa kiongozi, na uongozi si jambo dogo. Kazi kweli kweli. Tunapokuwa majukwani huko tunazungumza, lakini sasa hivi ukitoka pale nje tunakosa hata muda. Mimi mzee wa Msoga nakosa hata muda wa kukutana na wewe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya hili, mheshimiwa hili, mheshimiwa hili, lakini umeweza kulitafutia jawabu. Uongo? Wananchi Gondwe wape nini tena? Mpigeni makofi mengi. Umeitafutia jawabu kwa kukutanisha makampuni mbalimbali. Anasema upele umepata mkunaji. Na sisi watu wa pwani tunasema kwamba uondo wa ngoma uingie kati cheza. Na watu wa Mwembe Yanga wamecheza kweli kweli. Basi niseme kwamba nawashukuru makampuni mbalimbali. Nimemuona mama yangu leo TTCL yuko wapi? Simama kidogo kule. Haja tu huyo. Jamani, pigeni makofi mengi sana. Umeongea mambo mazuri sana. Nimemwona ndugu zangu wa DAWASA, vijana wangu wa RITA. Mwakilishi wa RITA yuko wapi? Hamna RITA? Mkurugenzi. Mama kwema, hebu kusaidie kidogo. Safi sana. Mtendaji wako namuona. Nikiwa Msoga napigiwa simu kuambia mkurugenzi ipo safi, nasema safi. Kwani vibaya kumsifia? Yake mmeniona mkosi yeye na mke wangu basi mnalongwa. Jamani, ni naye yupo nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, uongozi wenu mzuri sana. Sisi tunaendelea na michakato mingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa JPM, muongezeni mitano tena, haipingiki. Hata nikisema kwamba tunapiga hapa, oho, mzee wa Msoga nimekumbuka. Sasa mbona viongozi hamji? Njoeni bwana. Sasa mimi nashangaa tunatoka huku tu kwa raia. Mwakabibi simama bwana. Njoo. Haiwezekani hata siku moja bwana. Yaani raia waguswe, nyie msiguswe. Ah, jamani, vibaya hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kazi nzuri sana ambayo mnaifanya ili kuwasaidia hawa raia. Nyinyi leo mtaondoka, lakini hawa ndio wanawasemea vizuri. Taka nishangae bwana hapa mzee wa Msoga nisipate. Hii nzuri. Sasa hii nitampa mjukuu wangu. Mambo si haya bwana. Mnaweza mkasema oh, anaanzisha tena harambee. Sio harambee jamani. Haya mambo yapo.
Usiki kweli kweli. Nimewakuna sijawakuna, sio mnapofikiria nyie, sina maana hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, namshukuru kijana wangu Maria, anauliza tena, jamani, mbona mkuu mmenimisi sana hivi? Mimi sipendi ujue. Kijana wangu Maria upo? Maria njoo njoo njoo, binti yangu alisema bwana, lazima mzee ufike. Mmemwona? Simama hapo hapo, pungia watu mikono kwanza, pungia watu mikono. Anakuja kutunza. Sasa nawe Maria ndio unanipa kweli mimi? Kweli mimi hata mimi. Aya, weka hapo mjukuu wangu huyu. Usije mkamaanisha mengine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme kwamba kazi naiona, madaraja kajenga, steel hayo, lakini kikubwa ni kuweza kumpa mitano tena. Mtampa? Mbona kelele sisikii nyinyi? Mtampa? Asante sana. Baada ya kusema hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
Lakini tunaye rais wetu.
Kweli kweli. Ndugu zangu, mimi nimefurahishwa sana na hii kampeni yenu ya One Stop Jawabu. Na wakati huo huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kunenge alikuja kuzindua, na baada ya kuzindua akasema sasa wewe nenda kamalizie. Na nilichunguza chunguza hivi ili kuangalia kama kuna kitu chochote cha mizunguko mizunguko, sijakiona, lakini ningekiona hapa hapa Bwana Gondwe usingekuwa na safari nyingine. Ningeanza na mkurugenzi, ningekuja na mkuu wa mkoa. Naogopa ndugu zangu, serema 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 serema, Gondwe serema. Ninawashukuru sana, nawashukuru viongozi wa dini mmekuja hapa. Hii One Stop Jawabu imebarikiwa kweli kweli. Na tukiondoka hapa, watu wa DAWASA wako wapi? Nakushukuru sana kijana wangu. Watu nilisikia unalalamika maji, lakini sasa hivi mambo yako vizuri. Sasa hili ni jambo zuri kweli kweli. Nimemsahau nani hapa? Nani hapa? Watu wa NMB wako wapi? Watu wa TTCL, hebu mama simama kwanza. Nataka nijue viwango vyenu, je, mnachukua shilingi ngapi? Tunataka tujue hapa hapa. Naogopa ndugu zangu, ili kusudi majibu yapatikane hapa hapa.
Dakika moja na shilingi 1.
Asante sana. Nilifikiri labda mnaweka kama wale wengine, kwa sababu ninawapromote kila siku. Nasema rudini nyumbani kumenoga, rudini nyumbani kumenoga. Ole wenu mngekuchachisha. Yaani hapa hapa ningempa mtu mwingine hapa. Namshukuru mtu wa NIDA, yuko wapi? Watu wa NIDA, hebu mpe mtu wa NIDA pale. Wewe mpe microphone pale. Haya, masuala ya vitambulisho yanakwendaje kwanza?
Yanakwenda vizuri.
Na sasa hivi kwa hapa Temeke mmeandikisha watu wangapi?
Tumeandikisha watu 5,000 wanaojisajili upya.
Vitambulisho wamepata vingapi?
Vitambulisho wamepata watu 500 ambao wamekuja kuvichukua.
Jamani, anazungumza kweli huyu mama? Haya, umetetewa huko, asante sana. Lazima tuongee ukweli ndugu. Mkamba miaka 10. Akaja mzee Mkapa mkampa miaka 10. Akaja mzee Kikwete mkampa miaka 10. Sasa mimi mitano tu ndugu zangu.